ODM, fungua macho. Ni wakati wa mabadiliko. Baba alituacha, lakini alituambia tusikate tamaa. Tunahitaji kiongozi mpya sasa. Baba alituacha, aliingia kwa coalition na Ruto, lakini hakusema tusimamishe chama. ODM inahitaji umoja, hatuwezi kugawanyika. Oburu, ni wakati wa kuachia uongozi kwa kijana mwenye nguvu. Hakuna siku Baba aliona Oburu awe kiongozi. Aliongoza kwa ujasiri kama Moses alivyofanya. Alipoenda, alijua lazima aachie Joshua, kijana mdogo mwenye nguvu na maono. Hivyo ODM inahitaji kiongozi mpya.
Oburu, wacha vijana wachukue nafasi. ODM lazima iendelee, hakuna kuvunjika. Baba aliongoza kwa ujasiri, sasa ni zamu ya kijana. ODM, fungua macho. Kiongozi mdogo lazima inue. Fungua macho. Kiongozi mdogo lazima inue. Fungua macho. Kiongozi mdogo lazima inue. Fungua macho.
Mmefanya makosa kumweka Oburu usukani. Alikuwa mzee mwenye hekima, lakini sasa ni wakati wa mabadiliko. Mtoto mdogo akitembea ndiye anaongoza taifa mbele. Tunahitaji kiongozi mwenye nguvu, kijana wa sasa, sio mzee wa zamani.
Tunaishi kwa maono ya Baba, lakini tunahitaji nguvu mpya, kama Moses alivyoachia maono kwa Joshua. ODM itafanikiwa ikiwa kijana mwenye ujasiri atachukua usukani. Wakati umefika. ODM, fungua macho. Baba aliongoza, lakini sasa ni wakati wa kujenga juu ya maono yake. Oburu, lazima utangulize vijana wenye nguvu. Tukiungana na kutafuta mabadiliko, ODM itakuwa imara. Hatufai kuishi katika kivuli cha Baba milele. Wacha vijana wachukue nafasi na kuleta mwanga wa kesho. Oburu, wacha vijana wachukue nafasi. ODM lazima iendelee, hakuna kuvunjika. Baba aliongoza kwa ujasiri, sasa ni zamu ya kijana. ODM, fungua macho. Kiongozi mdogo lazima inue. Fungua macho. Kiongozi mdogo lazima inue. Fungua macho. Kiongozi mdogo lazima inue. Fungua macho.
ODM, ni wakati wa mabadiliko. Vijana wa ODM, funguaneni macho. Tunahitaji nguvu mpya, uongozi mpya. Oburu, achia nafasi, achie kijana mwenye ujasiri. ODM, fungua macho, ni zamu yetu.